Paukwa! Paukwa! Umejuaje jina langu?
Makao.
Paukwa!
Makao.
Paukwa!
Makao.
Paukwa! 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 Leo nataka niwasimulie hadithi. Mko tayari kusikiliza? Sawa. Hapo zamani za kale,
Sio zamani za kale. Ni miaka miwili tu na miezi kadhaa iliyopita. Usipotoshe.
hakika kabla ya mambo hayajabadilika, jamii iliweza kupata elimu na mafunzo mbalimbali kutoka kwa wadau wa maendeleo, hasa elimu ya ulinzi na usalama wa mtoto wa kike. Jamii iliweza kukusanyika ikawa inapewa elimu na mambo yalikuwa kama hivi.
Na nini maana ya ukatili? Kaka, nini maana ya ukatili? Sasa na mfano wote wa ukatili baada
Mambo yalikuwa kama hivyo, lakini hali sasa imekuwa tofauti katika kijiji cha Kilimani. Je, natamani kufahamu ilivyokuwa? Karibuni.
Tuone basi.
Hata iweke alimradi at least kidogo.
Wewe Jeni. Yaani haya mambo yote haya wewe tunajulia wapi?
Halo, mambo ya uviko hayo. We boss, we Zawadi. Hebu acheni ushamba bwana.
Wewe umesema upikwa.
Hebu njoni mnisikilize. Sio kama hivyo mnavyofikiri. Mwenzenu mnavyoniona, mnaniona eh? Kitu chochote nitakachokihitaji nyumbani, nikihitaji kalamu, nikihitaji madaftari ya shule, nikihitaji socks, nawaambia tu sababu ni uviko.
Wewe. Tabia mbaya.
Ndio hivyo. Sasa nimemwambia mama anipe simu niweze kuperuzi masomo yangu, kwa sababu uviko unataka tusongamane. Kwa hiyo swala la kuwa kwenye mtandao kama hivi ni swala ambalo haliepukiki.
Ya huo.
Yaani hapo mnavyoniona mnanichukulia kawaida, mimi mwenzenu hapa. Mnaniona vizuri? Mnaniona jinsi nilivyovaa nilivyopendeza? Nyie wazuri kama mimi. Kwa taarifa yenu, nina marafiki mpaka mjini.
Je. Acha uongo.
Jamani, si mambo ya Facebook. Sasa nyie endeleeni kukaa na mambo yenu hayo kama wazee, hamtapata marafiki Facebook ngo.
Kwa hiyo Jeni, mamako amekununulia simu kwa ajili ya Facebook.
Hebu acha ushamba na wewe. Hivi ninavyokuambia, yaani mama Zai,
Ha.
kabla sijapoteza muda, marafiki zangu, njoni niwapige selfie, yaani ni waposti leo. Sogea wewe Moza. Yaani mmesusa. Endeleeni kususa. Sasa ninavyoambia leo, ninaenda kujipiga picha hizo. Jamani, naenda kujiposti mtandaoni. Nikipata like nyingi, msinitafute. Wewe.
Basi unaambiwa Jeni akawa Jeni kweli. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na mingineyo. Unaambiwa ni maarufu na anajiita sasa hivi kwa jina la J Cutes. Moza yeye alipotoka hapa alienda kukaa kitako na shangazi yake na kumweleza juu ya umuhimu wa yeye kuwa Mtandaoni kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali.
Mwanangu, nakupa hii simu uitumie kwa mambo muhimu ya msingi.
Asante shangazi.
Na hiyo mambo yote iko kwenye huo mlango, kwenye hiyo kwa umakini zaidi. Sawa mwanangu?
Sawa, asante shangazi. Alafu sasa hivi tunasoma mtandaoni. Kwani simu itanisaidia shangazi, asante.
Sawa. Na nimempigia mwalimu aje kukufundisha jinsi ya kutumia hiyo simu. Uwe nayo makini, sawa?
Sawa.
Haya.
Asante shangazi. Ile simu yangu kama ya Jeni. Tayari simu yangu jamani.
Katika ulimwengu wa kidijitali tunawapongeza wazazi na walezi ambao wanawasimamia watoto wao vizuri katika swala zima la matumizi mazuri ya mtandao. Ikumbukwe, ulimwengu wa kidijitali unabeba kila kitu. Ni jukumu lako wewe kuchagua yale ambayo yanakufaa.
Jamani, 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 mmesikia habari za JQ yuko mtandaoni?
Hapana.
Hey, sasa unaambiwa kila mmoja anazungumzia connection yake na Jeni, maana moja ya picha yake imetumika kwenye tovuti za
Utakuja kwa mambo kwa nenda bwana. Wameshakuelewa.
Shile. Mwanangu shile. Kumbe mwanangu una connection ya Jeni, mwanangu anataka kunitumia mwanangu, fanya mambo, fanya mambo mwanangu, fanya mambo.
Yaani mwanangu umetoka kote unakuja hapa nataka nikufanyie connection ya Jeni, ndio?
Wewe na unaanza semina tena rafiki yangu, fanya mambo vipi?
Sasa sikiliza, mimi kwanza connection sina. Ushanielewa? Hapo vile vile utakuja kupotea ndugu yangu.
Sasa mimi napotea vipi? Kwenye hilo swala unaongea hapo, mimi nahusika vipi?
Wewe unahusika. Jamani, niwaambie ni kitu. Kama umetupiwa picha mbaya mtandaoni na wewe ukawa kwenye mlolongo wale ambao wameisambaza, hapo ndugu yangu leo utakuwa umehusika kwenye swala zima la kumdhalilisha huyo mtu. Utakuja kuozea jela.
Mwanangu mambo madogo tena mpaka tupelekane jela connection.
Utakuja kuozea jela.
Naomba leo ueleze. Maana wewe mtoto siku hizi umeanza mambo yako ya ajabu. Haya, hii tabia umeianza lini? Eh? Nimekupa simu kwa matumizi mengine. Hii tabia umeianza lini?
Mama, mimi sijui chochote.
Hujui chochote. Yaani unafanya mwenyewe hapo hujui. Hii picha ameposti nani? Yako eh? Yaani kumbe unajijua vizuri kwamba mimi nikipiga picha naonekana hivi na nakuwa hivi. Ukaona haitoshi kabisa. Ukaamua uandike na maneno. Eh, uandika nani hapo?
Mama, hiyo picha mimi niliposti tu, lakini kumaanisha chochote kibaya.
Toba toba toba. Yaani kumbe ni uliposti wewe mwenyewe na ukaamua uandike kabisa. Je, ni wewe mwanangu? Haya, niambie, haya mavazi ambayo wewe unayatumia kujipigia picha huko na kuposti kwamba kila mtu akuone, umeyatoa wapi? Eh? Mbona unapenda kujidhalilisha mwanangu wewe? Eh? Yaani unataka kudhalilisha mpaka mama yako. Yaani kwa hasira nilizozipata huko watu wanapolalamika, yaani natamani nikuchukue kinyozi. Eh, mama Jeni, hebu punguza hasira.
We mama, mama.
ikawa kivumbi, nakwambia kivumbi kweli kweli, nipatashika nguo kuchanika. Kumbe ukweli wa mambo ni kwamba Jeni au JQ aliposti picha akaonyesha sehemu fulani fulani.
Mbona unamnyonya maneno?
Hawa bado vijana wadogo.
Hawa ni vijana wadogo kujua kwamba picha bandia.
Basi wamesha kuelewa. Basi baada ya Jeni kuposti picha ile mtandaoni, unajua kuna hizi akaunti fake fake, tunazijua. Wakachukua picha yake wakaandikia maneno kwamba anafanya biashara ya ngono. Una la kuficha?
Hapana, sina la kuficha. Hata mimi pia ni washauri tu watu wote ambao mnatumia mitandao, jamani, itumie hiyo mitandao vizuri, kwa sababu mtakuja kujiingiza kwenye maeneo ambayo sivyo.
Ndio. Pia unapohusika na kuposti picha yoyote au kitu chochote kinachodhalilisha, hilo linatambulika kama ukatili wa mitandaoni. Nadhani tunaelewana. Kingine, inatakiwa ujue kwamba Katika matumizi mazuri ya mitandao. Umeelewana?
Ndugu zangu na wasichana wenzangu kwa ujumla, dunia imebadilika. Hatuwezi kuwa nyuma na teknolojia ya ulimwengu ambao kila kitu kinapatikana katika simu ya mkononi. Ni vizuri ukachagua aina ya marafiki.
Mwenzenu amenikuta. Nilifikiri kutuma picha mitandaoni kunaweza kukanifanya nikawa mtu maarufu, lakini kumbe nimeenda kuharibu taswira yangu na katika kijiji changu hawaniamini tena.
Wasichana wenzangu, mengi wameyaongelea, lakini ningependa kusisitiza kuwa kila kitu kina wakati wake. Tusiwe na haraka ya kuharakia mambo yasiyotuhusu. Na hata huko mitandaoni, sio kila unachokiona lazima kikuhusu. Visivyokuhusu achana navyo. Mitandao ni lazima itumike katika kuleta ulinzi na usalama wa mtoto wa kike, lakini sio wote wanaoweza kuifikia mitandao hiyo. Hivyo basi, tunaomba mitandao itumike vizuri, isidhalilishe wala kushusha utu wa msichana. Kizazi cha kidigitali, kizazi cha kidigitali.
Asanteni sana.